Kuhakikisha tunawainua wajasiriamali wadogo wadogo. Na moja kati ya kata ambayo ina wajasiriamali wadogo wadogo wengi kuliko kata yoyote ni pamoja na kata ya Mwanga Kaskazini. Naomba sana mnichague niende nikalijenge lile soko la jioni ambalo nililiacha likiwa liko vizuri linawaka taa. Sasa hivi taa zimezima, mitaro imefukiwa, vyoo havifanyi kazi. Nirudisheni, nipeni na diwani ili tukasaidiane, tulifufue lile soko la jioni, watu wafanye biashara kwa raha mustarehe. Nataka soko la jioni la Mwanga liwe soko la mfano, sio tu Kigoma ila Tanzania. Na soko lile sitegemei kumwomba hela mtu yoyote. Mimi najua kuna hela za mfuko wa mbunge, mfuko wa jimbo. Lile soko nikikosa mtu wa kunisapoti, tutalijenga kwa mfuko wa jimbo. Soko la Ujiji kwa noti nishamalizana na GSM. Anasubiri niapishwe niende nikamgande pale alete hizo hela. Kama alikuwa anaahidi kwa masiara, anajua sishindi. Nikishashinda sasa nampelekea kamera 100, waandishi wa habari 100 kwenda kudai ahadi alioniahidi yeye mwenyewe kwa ajili ya soko la kwa noti. Ni lazima tuwanyanyue wafanyabiashara wadogo ili wafanye biashara ambazo zitawasaidia kupata kipato na tupunguze hizi simu za kupigiana Baba Levo. Hey, kwa mfano leo nimecheka sana. Wakati nakuja kwenye mkutano kuna mama mmoja akanipigia, kaniambia Baba Levo, wallahi sijala, naomba hata 2000 kwenye simu. Ikabidi tu nimtumie 8,000. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na 9,000, ningefanyaje? Mimi mwenyewe nilikuwa na 9,000. Nikamtumia nikabakia sina 100. Lakini kiuhalisia hawa watu wanaomba hizi hela ndogo ndogo kwa sababu hatujanyanyua biashara zao ili waweze kutembea wao wenyewe. Kwa mimi nawaelewa. Nawaelewa. Hapa napoongea na nyie, kuna mama amejifungua watoto watatu kwa pamoja, mapacha watatu. Yuko pale Maweni. Kanipigia simu tangu jana, kaniambia nimejifungua, sasa sina hela ya kulipia na nini. Nikamwambia mama, watu wengi wananidanganya kwamba wako hospitali na kila kitu. Hapo Maweni ukinitumia control number nitaona kama kweli unadaiwa Maweni. Hela yenyewe unajua anadaiwa shilingi ngapi maskini ya Mungu? Anadaiwa 100,000 na kama na 84,000 sio 83,000. Ni nyingi sana kwa watu ambao kipato chao ni kidogo. Kwa hiyo nimemwambia nakuja Maweni mimi mwenyewe. Kama anashindwa kulipia laki na kitu, tafsiri yake hana mtaji wa kuweza kumsaidia kuweza kutembea yeye mwenyewe. Kwa nataka niende nikawaone hao watoto, niwabebe, na ikiwezekana tumtoe kwenye hiyo anayotaka laki na kitu ya kulipia tulipie, na tumtafutie hata 1,000,000 au 500,000 kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Kuna mtu mmoja mweu, ukimsaidia mtu kama hivyo, yuko hospitali, anakwambia Baba Levo anatoa rushwa. Hasa rushwa wale watoto watanipigia kura, watoto wadogo hao.